Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu uliyebahatika kupata neema ya Uislamu, kwanza mshukuru kwa hilo Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kukupa neema ya Uislamu. Wako watu wanaitamani neema hii lakini Mwenyezi Mungu hakuwajalia. Wako watu wanaitamani neema hii lakini hawana material ya kujua Uislamu kwa ni neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe Mungu ametupa neema, tumeipata bila mgogoro wa aina yoyote. Rehema na amani zimwendee mtume wa umma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, nataka niseme hii sentence kidogo na mnisikilize. Leo tuko Zanzibar toka juzi, tunaendelea kufanya huduma yetu ya msingi ya tiba ya kisheria. Lakini kabla sijakwenda huko, nataka watu waone tunapofanya haya mambo, wengine wanaingiza, Waswahili wanasema kisokolo kwinyo au husuda au hasadi, wanatengeneza vimaneno maneno ili tuweze kukata tamaa na tukatishwe tamaa. Lakini kwa sababu tumesoma, tunajua tunachokifanya na Mungu anatulinda, hatuachi tamaa, hatukati tamaa. Na mimi najua mtaji wa mtu yote mjinga ni majungu. Jana nimezungumzia kuhusu kuangamia kwa Zanzibar. Na nikazungumzia watu kwamba si kila anayejua Kiarabu basi akawa ni msomi au anaweza kafanya jambo la kisomi. Mtu mmoja akakurupuka, na mimi najibu tu kwa sababu huku ndio kufilisika kwa sisi Waafrika na sisi hasa sisi Waswahili. Watu wengi wanajua kwamba mtu akijua Kiingereza ni msomi sana na ana uwezo. Wanajua mtu akijua Kiarabu ni shekhe mkubwa, lakini Waarabu wote wanajua Kiarabu, lakini sio mashehe na ni lugha yao. Lakini wazungu wote wanajua Kiingereza na sio wasomi, ni lugha yao. Kuna watu wako university pale Mlimani, kuna watu wako university pale Morogoro, SUA na vyuo vikuu vya Morogoro. Kuna watu wako university pale Dodoma, UDOM, wamemaliza degree wakachukua masters, lakini wallahi ukimwambia simama hapo present mada kwa Kiingereza ni mtihani. Ya unasikia English yake ilivyokuwa mbovu, hawezi. Na kuna watu wamemaliza form 4 tu, ukimwambia simama useme Kiingereza pale, utafikiri kuna Mwingereza kafungiwa ndani. Kwa hiyo hizi lugha ni talent tu, watu wasifikiri ni elimu. La kwanza, na kutoa ushamba wewe ndugu yangu uliyesema Mwaipopo hajui Kiarabu, hataki kusoma Kiarabu, hata Qur'ani yake ni mbichi. Mimi sihitaji Kiarabu, mimi nahitaji niwe mcha Mungu. Na ucha Mungu ni kujua maamrisho ya Mungu na kuacha makatazo ya Mungu na kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio ucha Mungu. Sasa wewe kama unafikiri Kiarabu ndio ucha Mungu, baki na Kiarabu chako. Wako mashehe tunawajua sisi mpaka leo, wanavyuoni wakubwa Tanzania, Mombasa, Zanzibar na kadhalika. Wallahi wanajua tafsiri ya Qur'ani na wamesoma dini, wamefundisha dini, wamefanya kazi kubwa ya Mungu. Lakini kumwambia simama uzungumze Kiarabu kwa dakika 5, hawezi. Na mimi nafikiri ni ushamba. Kuna watu ni washamba ndani ya hizi nchi za Kiafrika, wanafikiri kujua lugha ndio ucha Mungu. Sasa mimi sihitaji lugha ya Kiarabu, ninahitaji ucha Mungu. Na ndio maana tunazungumza kwa umakini na tunazungumza kwa msisitizo. Mfano, mada niliyozungumza jana, mtu mwenye akili timamu na Muislamu anayeweza kafikiri anafanya tafakari. Nilisema Kigoma ni eneo la Waislamu, mpaka inafikia Muislamu anaenda kubatizwa na walokole. Ina maana walokole wana maarifa, wanajitambua kuliko mimi na wewe. Sasa ukisema mtu anakwambia yule Mungu anafananisha Uislamu na Ukristo, sifananishi. Uislamu ni Uislamu, utabaki kuwa ni haki, na Ukristo utabaki kuwa ni Ukristo. Lakini tusije tukadanganyana kwamba tutakwenda peponi kwa kujifanya sisi ni Waislamu tu bila kufuata anayotaka Mungu ili tukamilishe neema yetu ya Uislamu. Haiwezekani. Hata hapa Zanzibar, niko Zanzibar. Hapa niko Zanzibar. Wallahi Mungu ni shahidi. Nimefanya utafiti Zanzibar nzima, Waislamu wote wa Zanzibar hawana shule hata moja. Niko Zanzibar. Hapa Zanzibar, ili upate elimu bora, upate quality education, watoto wote wanaenda kusoma shule za Kikristo. Ziko hapa, zimejengwa. Wakristo ndio wamejenga shule Zanzibar, ambao ukikutana na watu 500 barabarani, watu 495 ni Waislamu. Kwa ni matatizo, mimi nakwambieni, na kama tukuyakubali yanayosema mimi, sisi tunakuisha ni mufilisi. Ni mufilisi. Lakini ukimkuta mtu msikitini anazungumza darasa vizuri, ni kweli hao masheikh wamesoma dini, wanatufundisha dini, lakini wako watu wenye uwezo Wa kuongoza watu kuendea masuala ya kidunia nayo. Hivi haya tukiyasema inakuwa nongwa, tunaonekana wabaya, hatukusoma, hatujui Kiarabu. Na mimi nilishasema ulilolisoma wewe usilazimishe mimi nilisome, nililosoma mimi nisikulazimishe usome. Na ndio maana hata katika masuala ya kidunia kuna watu wenye taaluma mbalimbali, watu wenye taaluma mbalimbali. Huyu kasoma hiki, huyu kasoma hiki, huyu kasoma hiki. Ndio elimu. Wewe ambaye una elimu unajua kusoma herufi za Kiarabu za Kizungu, ukiona mwenzako hicho hajui, basi ujue ndicho Mungu akujaliwa kukijua hicho. Fanza su, lakini angalia mantiki ninayoisema mimi Mwaipopo. Je, ni kweli hivi? Kwa akili ya kawaida Zanzibar Waislamu ni wakukosa shule? Waislamu Zanzibar hawana shule. Ukiona shule yote ni ya serikali au ya Muislamu kajenga yeye kama yeye, private secondary school, private primary school, private nursery school, sio Waislamu. Waislamu Zanzibar hawana hata hospitali moja. Ukienda hapa Kilimani ni Wakristo wa Sabato, sijui wale. Ukienda kule shamba ni Wakatoliki Machui. Ukienda Chuini kule ni Wakristo. Sasa Waislamu kazi yao nini? Kulaumu na kulalamika tu. Tuna roho za namna hii. Viongozi wetu inabidi wasimame, waoneshe uwezo. Uwezo jamani ni kuonyesha njia. Uwezo ni kuwaletea watu wako maendeleo, na ndio mnaona hata wanasiasa wanahangaika huku na huku kuleta maendeleo. Hivi nyewe mnafikiri kina Samia Suluhu Hassan, kina Hussein Mwinyi, kina Makonda, kina nani wangekuwa wamekaa tu kazi yao kulalamika tu au kusema kupiga zogo, nchi ingefika hapa? Leo hii ukija Zanzibar, kila mtu ukimuuliza kwamba bwana Hussein Mwinyi hata ana uwezo mkubwa, wallahi bilahi. Mimi nikifika sehemu nafanya research, nimeongea na watu zaidi ya 100 ndani ya Zanzibar. Watu wawili tu ndio wamesema Hussein Mwinyi hafai, lakini watu 98 kila unayekutana kwambia hapana, jamani, hata Hussein Mwinyi anafaa kusapotiwa. Ukienda bara, kila unayemuuliza akwambia hapana, Samia hapana, ana uwezo. Sasa ana uwezo kwa nini? Kwa sababu ameonyesha kufanya yale yanayotakiwa kufanywa katika jamii, ameonyesha kutoa kero ya wananchi. Kwa hiyo mimi hainisumbui, nitaendelea kusema kwamba Waislamu bado tuko nyuma ya wakati, na ili tufikie wakati lazima tuelezane ukweli, tusioneane aibu panapotakiwa kusema ukweli. Enyi mlioamini, mcheni Mungu na kuweni wa kweli wenye kutekeleza Uislamu wenu kwa vitendo. Kama hiyo nukta hatutaki kuichukua, Uislamu unaangamia, tutaangamia sisi. Dini ya Mwenyezi Mungu itabaki ikiwa imesimama. Ndugu yangu kasema Mwaipopo sio shekhe. Mimi sio shekhe, mimi sihitaji kuwa shekhe. Ukiona hapo imeandikwa Sheikh Mwaipopo ni kwa umri tu. Mimi sihitaji ushehe, mimi nahitaji kuwa Muislamu muumini niende peponi basi. Wewe kama unataka ushehe, chukua ushehe wako. Kwani mimi na shida ya ushehe baba? Mwingine akatoa comment akasema yeye anataka Mwaipopo alitakiwa endelee kupambana na Wakristo. Kwanza mimi sipambanaji na Wakristo. Mimi nawafundisha Wakristo ili wamwamini Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mimi sipambana. Yule amecomment vizuri tu, wala simtukani na wala pasitukani, ila nataka nikupeni mchanganuo wa maoni mnayoyatoa. Natoa maoni, si watukani wala siwazuii. Endeleeni kutoa comment zenu, ndio zitaniongezea mimi ufahamu na kujua ninaongoza watu gani, ninasema na watu wa aina gani. Labda niwazungumze wa Tanzania, sio Waislamu wa Tanzania wenye tabia moja mbovu sana. Sisi wa Tanzania kazi yetu ni kusubiri mtu afe ndo tueleze kwa mema yake. Nitaanza na kumzungumza Edward Ngonyani Lowassa aliyekufa juzi jana. Lowassa tulipokuwa nafiki sisi, watu wote walisema Lowassa ni mwizi. Lowassa kafa leo, comment zote za kusema wema. Jamani, kwa nini tunatengenezea watu maneno ya uongo? Katika watu walikuwa wanaijua siasa nchini na kustahimili maneno ya watu wajinga ni Lowassa. Hakusimama hata siku moja kumjibu mtu, hata kumtukana mtu. Lakini watu wa Tanzania wote mlimtukana huyu mzee, mkamvunjia heshima. Lakini leo kafa ndio mnaeleza mema yake. Mwogopeni Mungu wa Tanzania wenzangu, simamieni haki, acheni kuwahujumu watu. Christian Makonda, Paul Makonda. Makonda wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakati rais wa muungano alikuwa ni John Pombe Magufuli, kwa chuki tu binafsi watu walimtukana sana Makonda. Wengine wakasema Makonda ni bashite, Makonda hakusoma, Makonda hafai.
Muongo, ile jina Paul Makonda sio lake. Lakini Magufuli akawaambia, alikuwa na hekima sana Magu, akamwambia hata kama kusoma mimi siangalie elimu, naangalia uwezo. Makonda mama amemrejesha, amekuwa katibu mwenezi wa CCM. Lakini angalieni kazi anazozifanya Makonda. Sasa watu ndio wamesimamisha masikio. Ah, Makonda tutetee. Sasa hawateteni vipi? Mlimuita Bashite, mlimuita afai. Acheni unafiki, watu wenye uwezo wapeni sifa zao. Si tabia nzuri kuwa destroy watu, kuwasofisha watu, sole watu wenye kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mfano kidogo, Christian Paul Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, katika wakuu wa mikoa bora Dar es Salaam. Huwezi kumwacha Makonda, huo ndio ukweli. Lakini Watanzania wenye tabia ya kutukana watu, ya kudhalilisha watu, ya kuona watu hawafai kwa sababu wanataka wafurahishwe wao, walimuona Christian Paul Makonda hafai. Lakini Mungu amewavua nguo, Mungu kawambua Makonda leo ni katibu mwenezi wa chama, anatembea nchi nzima na watu wameona uwezo wake ule kijana. Leo tena wamesimamisha masikio kama sungura kakosa kula, wanasema huyu bwana anafaa sana. Ala, ila mwanzo kwa tupunguze uzalendo uliojaa unafiki, chuki na husuda. Ninakuja kwenye ushirikina. Ndugu zangu, tunaposema mambo haya, uchawi upo na uchawi unaathiri watu, na tutaendelea kutoa darasa hizi siku hadi siku. Katika vitu visivyofaa duniani na vifai kukamatwa na mwanadamu yeyote ni uchawi. Hebu nikuoneshe kidogo hapa kwetu wamekuwa wakija watu wengi, lakini hawa tunaowaonyesha na kuwazungumza hatuoneshi sura, kwa sababu maradhi ni aibu ya mtu. La pili, wamekubali wao wenyewe tufanye mahojiano nao. Hatuwezi kueleza haya bila mtu yeye mwenyewe kukubali. Hebu anza kwanza kumwangalia huyu mama. Allah, wenzetu wa Zanzibar, Mungu kuwajalia kwanza wote Waislamu. Jambo la pili, alafu ni watu wapole sana. Jambo la tatu, Wazanzibari ni watu wakarimu sana. Jambo la nne, Wazanzibari wameweza kuharibika hivi juzi tu baada ya mabaa na mambo ya uzinifu kuingia huko Zanzibar. Lakini Wazanzibari wenzetu, wallahi billahi tallahi, ni watu waliokuwa katika maadili ya dini, na ndio maana mpaka leo misikiti inajaa. Njoo sali msikiti wote leo Zanzibar inajaa kama Ijumaa. Kwa ni watu waliokuwa katika misingi ya dini. Lakini njoo uangalie ndoa nyingi Zanzibar zinavunjika kila siku. Leo nimepokea hapa kina mama zaidi ya 80. Kina mama wote 80 wana matatizo ya ndoa. Kila mmoja anakuambia nimeachwa, nimeachwa bila kutegemea Mungu. Yaani kama acha tu kwa chuki. Ukifuatilia kumbe yule mama ana shetani wa kijini, mahaba ndio anayemtesa. Sasa mfano, muangalieni huyu mama wa Kiislamu amekuja kwetu Zanzibar. Huyu mama ana jini mahaba, ana umri zaidi ya miaka 30 na kitu. Kapigika, kamtesa mpaka kamletea maradhi, mwili wote unakufa ganzi, moyo unakwenda mbio, kamletea jini pressure, kamletea matatizo chungu mzima. Mama hana mtoto, hajawahi kuzaa, mama hana mume. Hebu tuwekee clip, msikilizeni yeye mwenyewe. Hebu tuwekee clip hiyo.
Wasiwasi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sauti kidogo eh?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio mama.
Mimi ninaumwa na matatizo.
Ndio.
Matatizo yangu yananisumbua ni moyo unanipiga sana,
Moyo unakuwa unakupiga sana.
unanipiga sana, halafu unakaa kama saa nyingine unaniripuka.
Vipimo kashafanya wala hajaonekana tatizo.
Na vipimo vyote umefanya.
Halafu na vipimo vyote nimefanya, na vipimo vyote nimefanya, na halafu mpaka tumboni pangu hapa hapa pananipiga, mpaka nakwambia kuanzia huku mpaka kote kote
Vyote vyote na majibu yake yale kama
Kama kuna mtoto.
kote, Halafu wasiwasi mwingi, wasiwasi mwingi, tafrani
fulani.
Una mme?
tafrani tafrani.
Kwa nini hakai na mme?
Halafu najiona kama na hofu hofu, nakwambia nilionayo hofu, jitimai, nakwambia mie sina furaha mie, sichangamki, wasiwasi,
Hana furaha, hachangamki, wasiwasi
Umesomewa Qur'ani mara ngapi?
wasiwasi nakwambia,
Mara?
mara nyingi, mara
kula siwezi kula ndo kidogo tu kula yangu.
Ngoja kidogo hapo kwenye kisomo. Umesomewa mara ngapi Qur'ani?
mara nyingi
Qur'an nimesomewa mara nyingi tu nimesomewa,
Mara nyingi.
mara nyingi hata
Sikiliza ndugu yangu mtazamaji, mama anasema amesoma Qur'ani mara nyingi, moyo unaenda mbio, ana wasiwasi,
Nyingi, ehe. Mbio naenda mbio, siwasi mwilini
Ana ganzi
ana ganzi mwilini,
mzima mzima, ehe,
miguuni kama kakanyaga madude.
mwili wake wote upo tafulani, mwili wake kama amekanyaga madudu.
kama mmekanyaga madude miguuni mkenda, ehe, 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 ehe.
Mama kafanyiwa visomo na visomo. Hatusemi Qur'ani imeshindwa.
Mawazo mabaya mabaya ninayo nakwambia,
Huyu mama ni Muislamu, mimi Muislamu na anayemsomea Muislamu. Hatusemi Qur'ani imeshindwa.
Mawazo mabaya mabaya yanonijia.
Qur'ani haishindwi, ila tunashindwa ni sisi. Umesikia mamangu eh? Qur'ani haijashindwa. Inawezekana yule anayekusomea, sisemi kwa kujisifu Uislamu, wala hatuna nia mbaya kwa dharau watu wanaofanya visomo. Qur'ani Mungu ametaka tuwasomee wagonjwa, lakini yule anayeisoma anajua kuisoma katika misingi ya tiba. Hili ndio tunalolilenga. Huwa tunasema lakini kwamba si kila anayejua kusoma Qur'ani anaweza kumtoa jini. Ni wazi huyu mama ana matatizo ya kijini, ana matatizo ya kishetani. Mama, ulivyosoma Qur'ani mara karibu mara 7, je, shetani alipanda mara ngapi? Hebu tueleze.
Mara tatu.
Na mara tatu.
Alipanda mara 3, na alipopanda alimtoa huyo shekhe.
Hakumtoa,
Hakumtoa.
Unasikia hapo sasa tatizo?
hakumfanya lolote, alimwambia tu mwache huyu mama kwa sababu hana hatia yoyote, unamsumbua kwa nini?
Sasa hapo hatumlaumu shekhe wala tumlaumu mama wala shetani. Yule bwana amefanya kwa kadiri ya uwezo wake, au sio bwana Ruda? Kwamba kile ndio anachokijua. Ni sawa na madaktari, utatibiwa na general doctor, utakwenda kwa daktari bingwa, utakwenda kwa bingwa zaidi. Kwa ndivyo ilivyo hata katika visomo, lazima tuseme ukweli. Sasa mama, sisi tunampa kwanza chupa 4 za mafuta kalete shekhe. Tunampa mama chupa 4 za mafuta akazitumie, atakuwa anapaka asubuhi mwili mzima na usiku mwili mzima, na atakuwa anakunywa, anaweka kwenye huu mfuniko, anakunywa asubuhi kabla hajakula na kitu. Ndugu yangu, huyu mama huyo shetani kamfanya mpaka asikae na mume mjini. Na baada ya kumaliza haya mafuta, na kuomba sasa umlete tufanye kisomo cha kisheria. Wallahi wa billahi wa tallahi, kwa uwezo wa Mungu insha Allah biidhnillah, muangalieni huyu mama na mpa muda huu, akishatumia haya mafuta kwa muda wa siku 7, umlete hapa tumfanyie kisomo. Huyu mama atakuja mzima, na naomba aje atoe ushuhuda wake mwenyewe kwamba nimetibiwa na mshukuru Mungu nimepona. Kilichonitibu sio ushirikina, ni Qur'ani ya Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafuta haya.
Maanake zaidi lilomsakia ni ule wasiwasi, yani kuwa yeye tena yale mambo mawazo mabaya
Wasiwasi na hata mawazo nakwambia yanonijia, nikiona adhana, ehe, nikiona Qur'ani mie, nikiona nakwambia, nikiona yananisumbua kweli kweli, na wasiwasi.
Ni shetani huyo, chukua mama. Huyo ni shetani. Huyo ni shetani. Sasa hebu leta haya mafuta, weka hii mic tujaribu kidogo kama huyu jini atakuja tumuite. Nafikiri mmemsikia. Sasa acha huyo mama, hayo ni matatizo na ni mashakili maskini. Majini wanatesa watu. Lakini Mungu ametujalia tuko hapa tunawatolea watu wa madudu kwa kutumia mafuta matukufu na visomo vya kisheria. Na we Muislamu uliko kokote kule, tutakutumia mafuta yetu kwa DHL, unalipa, tunakutumia inshallah mpaka ulipo. Uwe Ulaya, uwe Marekani, uwe popote Uarabuni, tunakutumia. Unaweza kuona mashaka kama hayo. Na mimi nikuelezeni, Mungu akutuleta tupate tabu. Kukwama kote kwa matatizo yote ni mashetani na wachawi, watu wabaya sana hawa. Hebu tuwekee huyu kijana, huyu ni kijana huyu bwana yeye ameoa wanawake 7, sio 7 kwa pamoja. Kaoa wa kwanza, kaoa wa pili, kaoa wa tatu. Yani kila mwanamke anayemuoa wanaachana. Mwanamke anakimbia tu from nowhere. Kijana wa Kizanzibari huyu. Na anasali huyu, hanywi pombe, avuti bange, hafanyi uzinifu, lakini akioa tu mke anakaa naye mwaka mmoja wa pili, mwanamke anaondoka. Na mtoto wake amekuja hapa, tumemtoa jini na yeye. Hebu muangalie vizuri. Sasa yule mama amesema yeye ukoo wao wote wana mashaka ya mashetani, yaani ukoo wao wote wao wamelogwa na mashetani. Na huyu mwingine mwanaume huyu kijana, hebu msikilize naye upate faida. Hebu tuwekee kidogo hiyo clip, tuwekee kidogo. Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, tuko katika visiwa vya Zanzibar, katika mji wa Unguja. Tunaendelea na huduma zetu za tiba za mafuta haya. Zanzibar ni eneo la Waislamu, ni nchi iliyofurika Waislamu. Hapa naye ndugu yangu huyu bwana ni Mzanzibari halisi. Nimependa atueleze kisa chake kilichomfanya kuja hapa kutaka mafuta haya. Amenieleza, kimenisisimua.
Nataka tupate kama mawaidha na watu wajue kwamba mitihani iko, na tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuongoze na tuepushe na mitihani kama hii, na tumuombe sana ndugu yetu huyu, Mwenyezi Mungu amuondolee mitihani, amfanyie wepesi inshallah. Anateseka, sio mzee huyu, bado ana nguvu kabisa, sidhani nataka miaka 60 anayo, lakini hebu tumsikie Shekhe. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Shehe wangu, hebu jitambulishe, wewe ni mwenyeji wa sehemu gani?
Mimi ni Mzanzibari na nakaa Garagara.
Ndio, inshallah. Unakaa Galagala.
Garagara Mtoni.
Hebu tueleze tatizo hasa lililokuleta baada ya kusikia matangazo yetu kuja kupata mafuta. Una tatizo gani? Tueleze kwa ufupi sana inshallah.
Tatizo langu mimi nikilala mwili wote unanitafuna, nikiamka asubuhi wote unanitafuna, sijui kazini kwa nimefanya nini, unanitafuna tu mwili wote, mwili wote unanitafuna tafuna mwili.
Mwili wote unakutafuna ukiamka asubuhi? Ndio.
Halafu jengine
Kwenye swala la wake ulisema umeshaacha.
swala wake hapa nilipo na umri wa miaka 53, lakini shaoa
Ndugu yetu ana umri wa miaka 53, 53 years ndio anayo bwana.
na shaoa wake 7.
Ameshaoa wake saba na ameacha, sio kaoa kwa pamoja. Ameoa mke wa kwanza akaacha, wa pili akaacha, wa tatu akaacha. Yeye ina maana wanawake saba, wake saba wa halali, sio wa zinaa. Huyu ni Muislamu na anafanya ibada. Na Wazanzibari wenzetu ni watu wapole sana kama mnavyoona, si watu kwa kweli, nazungumza ule kweli, sizungumzi kwa kuwakoga. Ndugu zetu Wazanzibari ni watu wapole sana, sababu kwanza wamezaliwa katika dini, la pili wenzetu wakizaliwa lazima wasome madrasa, la tatu si watu wa zinaa. Haya mambo ya uzinifu yamekuja hivi sasa tu Zanzibar, lakini miaka ya nyuma kulikuwa hakuna uzinifu hapa Zanzibar, kulikuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo mambo ya pombe, uzinifu, sijui disco, Wazanzibari hao hawana. Wapo sasa hivi vijana wanayo mambo, lakini kwa asilimia ndogo. Nilivyoona mimi misikiti Zanzibar inajaa kama Ijumaa. Kwa hiyo mtihani alionao ndio kama leo wanasema kwamba kuna mtu analogwa, anaweza kazi yake ni kila mwaka anaoa, kila mwaka anaoa, kila mwaka anaoa, hatima yake umri wake unaisha kwenye kuoa. Na hapo unapomuona mtoto wake ametoka hapa ndani sasa hivi, tumemtoa shetani, tumemtoa jini. Kwa familia yake yote bwana imeathirika, maskini ya Mungu. Watu wanamfanyia uchawi. Shehe, nimekupatia mafuta chupa 4. Mimi nakuombea sana kwa Mungu, nenda ukapake asubuhi na jioni, usipake mafuta yoyote.
Inshallah.
Unaweza ukaona mwili unachoka zaidi ya mtu anakwambia mbona unanitoa wewe, paka. Then ukisha kumaliza mafuta sasa njoo tuanze visomo.
Inshallah.
Na wallahi Mungu akijalia ndani ya Shabani hii mpaka Ramadhani inaanza, mimi ndo nitahudhuria ndoa yako.
Inshallah.
Utapata mke na utadumu naye mpaka kufa kwako.
Inshallah.
Biidhnillah, inshallah.
Inshallah.
Mimi naamini shetani hawezi kumzidi Mungu maarifa. Kwa hiyo mimi nakushukuru kakaangu, nakushukuru sana, kutakia safari njema.
Kweli. Inshallah. Inshallah.
Mungu akufanyie wepesi. Nafikiri umepata kisaji cha kusisimua. Tutaendelea kupata ndondondo zingine. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli inasikitisha. Nafikiri mmemsikia huyu kijana amekuja kwetu, anahitaji msaada Mwenyezi Mungu, na tumemwahidi Mwenyezi Mungu ashindwi na kitu, na hawa wagonjwa wote waliofika insha Allah biidhnillah, na wale tunaendelea kuwatumia huduma zetu za tiba na mafuta, wasife moyo, waendelee kupambana. Mungu yuko pamoja nao. Huyu kijana mpaka kafikisha wanawake 7 anaoa, wanamkimbia. Unaweza kuona uko nje ya nchi, uko ndani ya nchi, una matatizo haya. Namba yetu ya WhatsApp iko hapo, ukiwa nje ukinipigia kutokana hapa tulipo, internet yetu inakuwa inagonga sana, haingii kwa muda. Naomba usikate tamaa, tutumie hata SMS au tutumie clip ya sauti, tutaikuta pale, tutakupigia simu, utatueleza una tatizo gani. Yoyote mwenye maradhi anaoishi ya kishirikina, anafanya biashara ziendi, mambo yake yako shagala bagala, vurugu yeye na mumewe, husuda anafanyiwa, maradhi yasiyotibika, kushindwa tendo la ndoa na mambo mengine, wallahi tupigie simu, tutakusaidia. Mungu yuko na wewe na Mungu yuko na sisi. Mungu ashindwi lolote. Utashindwa wewe, nitashindwa mimi. Mimi nikwambie ni msiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike na kuweza kufuatilia channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Tuna mambo mengi ya kukuletea hapa kisiwani, kisiwa cha marashi ya karafuu. Kisiwa cha marashi ya karafuu inshallah. Wazanzibari ni watu wema sana, tumekuwa tukipita mitaani wanatukaribisha, tunaona karafuu, Tunapewa tende, tunapewa halua. Juzi nimepewa kanzu na Mzanzibari, alhamdulillah, Mungu amfanyie wepesi. Ndio raha ya Uislamu. Waislamu tunapendana, lakini fiti na Mayahudi wameshatuchonganisha, hatuelewani. Lakini wako waumini waliokuwa na utulivu wa nyoyo. Kwa hiyo inshallah Mungu akulipeni kila la kheri, ndugu zetu wa Zanzibar na Waislamu duniani kote. Achaneni na maasi yanayoletwa Zanzibar, shikeni dini ya Mungu. Achaneni na hawa mafidhuli Mayahudi hawa wanakujengeni mabaa Zanzibar, ili nyinyi mtoke kwenye mila ya baba yetu Ibrahimu ambayo ni mila ya Uislamu. Achaneni na hawa Mayahudi wanakujengeni ma night club. Night club ziko kwa Mungu, pombe iko kesho kwa Allah. Na kuacha maovu Waislamu inataka uikamate nafsi, uiziki, si jambo la mchezo. Dunia sasa hivi ina anasa. Nikutakieni mchana mwema, usiku mwema. Kaka yangu yule Mkongomani unaishi kule Uingereza, kaka yangu Kandege, Mungu akufanyie wepesi inshallah. Ndio niko Zanzibar. Ndugu yangu wa South Africa, papa, niko hapa. Ndugu yangu, mama yangu kule Amerika, mimi nipo. Dada yangu huko Omani, tumeongea vizuri sasa hivi, usiwe na wasiwasi. Ndugu yangu ulioko nje ya nchi, mumeo umesema yuko jela. Wallahi nakupa wiki mbili atatoka jela na tutafanya kisomo. Hakuna cha kumshinda kwa sababu amedhulumiwa. Tutafanya dua na jela anatoka. Na akitoka naomba atupigie simu tuzungumze naye live kwenye YouTube ili ajue Qur'ani si kitabu cha mchezo. Nikutakieni mchana mwema, siku mwema. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.